And we are also the majority.
Viongozi wa makanisa katika eneo la Nyanza wamewataka viongozi wa kisiasa hasa kutoka eneo hilo kuwa waangalifu na kuwajibika katika kauli wanazotoa wanapohutubia wafuasi wao, wakionya kuwa matamshi ya uchochezi yanaweza kusababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe. Viongozi hao walitoa wito huo mjini Kisumu wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la maaskofu wa eneo la Nyanza, Askofu Mkuu Winnie Owiti. Pia wamewataka vijana kuzingatia maendeleo na masuala ya kiuchumi badala ya kujihusisha na ghasia dhidi ya wenzao. Wito huo unajiri wiki moja baada ya msafara wa Linda Mwananchi kushambuliwa katika kaunti ya Homa Bay ambapo watu wasiopungua 8 walifariki, wengine wakijeruhiwa na mali kuharibiwa.
My Bible says that we as leaders will be responsible for every idle word that we say. And so we hold our leaders responsible for every war, for every problem that is going on. They are the leaders. We are saying our leaders must be held responsible of every violence that is going ahead in this country. These violence are not taking place because the young people or the Kenyans are doing it. They are leaders that are responsible, and they must restrain. From now on, we call upon peace. And we are asking our youth to be empowered economically and not to be used as goons or hooligans. They are the strength of this nation, and the nation is looking up to them. And so we are praying that during this time, our youths will be doing their campaigns responsibly wherever they are called to do their campaigns.
We are asking them to kindly restrain from putting our country into chaos. Also, I want to say that instead of politicians and people organizing this, giving young people small monies to eat for a day and then go and become hooligans and goons to people who are not suspicious of their activities. They should rather empower these youth economically.
Wito umetolewa kwa wakazi wa